Tunaweza keti.
Have your seats.
Tuna jambo lenye niliwaambia siku moja
There is something I told you one day
ya kwamba ule wakati wenye tutaanza ibada saa 3:05,
that the time we will start the service at 9:05,
hiyo ibada inafaa ishe saa 7:05.
that service should be done by exactly 1:05.
Sasa wewe mwenye unakuja saa 5, jipatie kuanzia saa 5 minus saa 3, uangalie ni masaa ngapi yenye unafaa uongeze mbele.
So just calculate the time you come and find the time you need to leave.
Hatutakaa katika maisha ya kunung'unika wakati wenye masaa inafika.
We will not be complaining when time has come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tuna waumini
Because there are believers
wamekuwa na tabia ambayo ni tabia mbaya.
that they have a bad character.
Hao ndio wa kwanza kukuja kanisani late,
They are the people who come to church late,
na hao ndio wa kwanza kuangalia saa.
and they are the first people who look at their watch.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambayo ni tabia mbaya.
And it is a bad character.
Najua kwamba umesikia neno
I know you have heard the word and you have been blessed.
na umebarikiwa na neno, na tunaenda kuomba kwa ajili ya hilo neno.
And we are going to pray concerning the word.
Lakini nataka kuambia jambo moja,
But I want to tell you one thing.
that despite of any delay,
Leave alone any other delay.
we must complete the mission.
We have to be done with the mission.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama tutakuwa na vizuizi mpaka ukamilishe lengo lenye Mungu aliweka ndani yako.
Even though there will be obstacles, we have to fulfill the destiny that God gave us.
Kuna mambo yenye itakuja katika njia ambayo ilipata hata Yesu Kristo.
There are things that will come on your way that even found Jesus.
Jambo la kwanza unapata kwamba Yesu Kristo alikataliwa.
You will find that Jesus was rejected.
Na hata wale ambao alikuwa anatembea nao ambao ni mitume.
Even the people who was surrounding him.
Petero anamkana Yesu mbele ya wanadamu.
Peter rejected Jesus.
Lakini Yesu haikumzuia kumaliza mission yenye alipewa.
But that one did not deny Jesus from reaching the destiny.
Wafalme ambao walikuwa wakubwa
The kings that were great,
walimuita Yesu kumuuliza maswali.
they called Jesus and asked questions.
Wakawa kama vizuizi za kuweza kufika katika ile hatima yake.
And at that time they were the obstacles hindering him reaching the destiny.
Lakini haikuzuia.
But did not hinder him.
Yesu alijua lengo lenye lilimleta.
Jesus knew the mission.
Akina Pilato, Herode walijaribu.
They tried people like Herod.
Herode wakajaribu kuua watoto ambao walikuwa wa kiume
Herod tried to kill the first
kwa ajili ya kuweza kukata lile lengo,
so that he could finish the mission.
Lakini haikuzuia Yesu kufika katika hatima yake.
But that one did not hinder Jesus from moving forward.
Kufikia hatima inahitaji kwanza ujasiri.
For you to reach your destiny, you need to be bold.
Na ndiposa tunapata watu kama akina Kalebu.
That's why we find people like Caleb.
Ule wakati Biblia inatuambia kwamba
The time the Bible says
Kalebu walipoambiwa kwenda kupeleleza mji wa Kanaani,
when they were on their way to Canaan,
hata Musa mwenyewe kulingana na maelezo yake,
even Moses, depending on the explanation, the time is sending them,
wakati wenye anawatuma, inamaanisha Musa alikuwa na uoga, kwa sababu anawaambia hivi ya kwamba muangalie wale watu wenye wako na nguvu,
it means Moses was afraid because he is telling them that look at the people who are strong,
muangalie kila kitu.
Look at everything.
Kweli wale watu walipotoka huko walileta ujumbe kulingana vile Musa aliwaelekeza, na hata wakasema wamepatana na majitu, wamepatana na zile kabila zenye ziko na nguvu.
When the people leave, they brought the message depending on how Moses told them. And they said they met big people. They met great nations.
Lakini Kalebu akasema hapana,
But Caleb said no.
Hata kama tumepata kitu chochote kule penye tumeenda,
Even though we will get anything we will get, Let us go and take the land.
lakini twende tumiliki huo mji. Kalebu alikuwa na ujasiri.
Caleb was bold.
Katika hatima inataka watu wenye wako na ujasiri,
In the destiny, you have to be bold.
ambao hata kama kina Miriamu watasimama.
Even people like Miriam will stand.
Miriamu anaona ule wakati wenye wanapita katikati ya maji,
Miriam, at that time they were passing through the waters.
Miriamu mwenyewe anaanza kumsifu Mungu.
Miriam started worshiping the Lord.
Kwa sababu ya makuu yenye Mungu ametenda.
Because of the great things God did.
Lakini Miriamu tena ndiye anakuja anakuwa kizuizi kwa Musa.
But Miriam again come to be an obstacle to Moses.
Anaanza kuuliza maswali.
He asked him questions.
Kwani huyu Musa Mungu anaongea tu na yeye peke yake?
But is it that it is only you that God is speaking to?
Hizo zote ni vizuizi ambazo zinaweza fanya usifike katika mission yenye umepewa, lakini inahitaji ujasiri.
All those things are obstacles that can hinder you reaching your destiny. But you need to be bold.
Kwa hivyo haijalishi na zile vizuizi,
So it doesn't matter the obstacles.
mpaka tuweze kumaliza maono yenye Mungu alitupatia,
We have to fulfill the vision.
mpaka maono ya Mungu ifike mwisho.
Vision of God has to come to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliweka kitu ndani yako mpendwa.
God bestowed something in you.
Huu mchana tunapoenda kuomba, nataka uweze kujiuliza, Mungu ameweka nini ndani yako?
As we are going to pray, I want you to ask a question. What has God bestowed in you?
Na hatima ya ile kitu itaisha namna gani?
And how will the destiny end?
Je, utaishia njiani kama Musa?
Will you end up alighting like Moses?
Hautamaliza hiyo msafari mpendwa.
You will not reach your destiny.
Na ndiposa unaona Elisha akiwa pamoja na Eliya.
And that's why you see Elisha together with Elijah.
Eliya anahakikisha kwamba maono yale yamefikia mwisho.
Elijah made sure that he fulfilled the vision.
Na ndiposa unaona kwamba anachukuliwa na wingu.
And that's why he was taken by the heavens.
Labda Musa angechukuliwa na wingu, lakini kwa sababu Musa anapoambiwa kwamba uweze kunena na jiwe,
Maybe it was Moses who could be taken. But because Moses was told to talk to the rock, talk to the rock.
uweze kunena na mwamba, yeye akapiga mwamba na ile rungu yenye alikuwa nayo.
With hunger, he decided to hit the rock.
Na ule mwamba ulikuwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuwa anajidhihirisha pale jangwani.
And the rock was Jesus Christ. That was manifesting there in the wilderness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Je, Mungu ameweka nini ndani yako?
What has God bestowed in you?
Umeweka masikio kwa ajili ya wanadamu.
You are listening to people.
Ule wakati wenye unasikia wanadamu, hautaweza kufikia ile hatima.
The time you listen to people,
Mimi nakwambia ukweli.
you will not reach your destiny.
Ule wakati wenye unasikiza wafalme
The time you listen to the kings
ama mataifa yanakuogopesha, hautafikia katika ile hatima ya Mungu.
or nations are making you afraid, you will not reach the destiny that God placed you.
Na Mungu atachukua hiyo kitu apatie mtu mwingine.
And God will take it to another person.
Maana maono ya Mungu mpaka ifike mwisho.
Because the vision of God must come to pass.
Hata kama Mungu alikupatia mpendwa, nakwambia,
Even though maybe God gave you and you aborted it,
na ukakuja ukaasi, Mungu atapatia mtu mwingine kukamilisha.
God will give another person to continue.
Na ndiposa unaona kwamba akina Caleb na Yoshua wanakamilisha yale maono ambayo Mungu alikuwa amepatia Musa.
That's why you see Caleb and Joshua. They fulfill the vision that God gave Moses.
Haijalishi na vizuizi, haijalishi na limitation zozote, lakini jua kwamba maono ya Mungu inatimia katika maisha yako mpendwa.
It doesn't matter the obstacle. It doesn't matter the limitation. But you need to know the vision of God will come to pass in your life.
Nataka uweze kujiuliza maswali, maana tuna vitu zenye zinaweza fanya maono isitimie, na hizi vitu ni dhambi wapendwa.
I want you to ask yourself questions. Because there are some things that can make the vision to and they are sin.
Watu wanatenda dhambi na wanataka maono itimie.
People are sinning and they want vision to come to true.
Watu wako na chuki na wanataka maono itimie.
People are full of hatred. They want vision to come true.
Watu wamekataa kusimama katika utakatifu, lakini unataka maono iweze kutimia.
They don't want to stand in holiness, but they want the vision to come to pass.
Ule wakati wenye unatenda dhambi, yale maono Mungu anakunyang'anya, anapatia ule mtu mwenye amekaa katika unyenyekevu na utakatifu, anakamilisha yale maono.
The time that you sin, the vision God will take away. And he gives somebody who is in holiness, and he fulfills the vision.
Kwa hivyo kama Wakristo tunafaa tukae katika utakatifu.
So we need to live a holy life.
Hata kama wewe ni mwimbaji unaimba vizuri, kama hautaimba ukiwa na Roho Mtakatifu,
Even though you are a singer, you sing well. If you will sing without the Holy Spirit,
unafurahisha wanadamu hapa duniani.
you are just making people happy.
Lakini Mungu anataka mtu mnyenyekevu, mtu mwenye ambaye ni msikivu, atakayemsikiza vizuri na aweze kusikiza maagizo yake.
But God wants somebody who's humble, somebody who listens, who will listen him well and listen the instruction.
Kama Mungu amekwambia kwamba enda katika mji wa Mombasa, Mungu mwenyewe ananena na wewe ili uweze kupeleka pale ujumbe wake.
If God has sent you to Mombasa, it is God himself talking so that you can take the message.
Lakini ule wakati wenye Mungu atakutuma na wewe unakuja kinyume na ujumbe wake, anakunyang'anya, anapatia mwingine, na wewe anakuangamiza.
But the time the Lord will send you and you go against the instruction, he will take it from you and give another person, and he will destroy That's how God does things.
Hivyo Ndivyo Mungu anafanya kazi. Unless kama utatubu, hapo Mungu anakusamehe.
If you shall repent, God will forgive you.
Lakini kurudi katika ile sasa njia yenye ulikuwa inakuwa ngumu katika maisha yako.
But going back to the way you are, it is difficult in your life.
Vizuizi zimekuwa katika ndoa zetu.
Obstacles are in marriages.
Tumekuwa na delay kwa ndoa zetu.
There are delays in marriages.
Unapata mke ndiye amefanya tuko na delay ya watu kuweza kufanikiwa.
You find that maybe it is a wife that has made you not to reach your destiny.
Unapata mume ndiye analeta zile delay.
Maybe it's your husband to become a delay.
Ule wakati wenye mke anaenda nje ya ndoa,
The time the wife is going out the marriage,
baraka za Mungu zinakuwa na delay katika hiyo ndoa.
the blessings are delayed.
Ule wakati wenye mume anaenda nje ya ndoa, Mungu anatoa baraka zake kwanza.
The time the man is going out the marriage, the Lord withdraws the blessings.
Maana Mungu hajihusishi na watu ambao wanatenda dhambi.
Because God does not entangle with the people who sin in the work that we do.
Zimekuwa katika kazi zetu zenye tunafanya. Ule wakati wenye unapeleka ukora kazini, Mungu anatoa ile baraka yake kwanza, ili uweze kujifahamu na kufahamu Mungu anataka ufanye nini.
The time that you bring unfaithfulness, God withdraws the blessings so that you can understand yourself and understand what God wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika safari zetu, maisha ambayo tunaishi, tumekuwa na delay mingi kwa sababu ya dhambi ambazo tunatenda wenyewe.
So in our journey, the life we live, we have so many delays because of the sin that we do by ourselves.
Sisi tunatenda dhambi na hatutaki kutubu, lakini tunataka tuambiwa kwamba tutabarikiwa na tunafurahia.
We sin and we don't want to repent. But we want to hear good words that you will be blessed.
Hautafurahia wapendwa kama hautatubu dhambi.
You will not be happy if you don't repent.
You must repent first.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafaa utubu ukae katika utakatifu, ndiposa baraka za Mungu zitanyeshwa juu yako.
You have to repent and live a holy life so that the blessings of God will be you.
Angalia watumishi wa Mungu wenye walibarikiwa, walinyenyekea wapendwa.
Look at the servants of God who are blessed. They were humble.
Hata marafiki wanaweza fanya uwe na delay.
Even the friends can delay your things.
Angalia mtu kama Luti.
Look at Lot.
Luti anafanya Ibrahimu baraka zake zina delay,
Lord makes the blessing of Abraham delays.
mpaka inabidi Mungu aweze kuzungumza na yeye.
And it forced God to speak to him.
Kwa hivyo katika hii ibada wapendwa, nataka uweze kuamuka kwa miguu zako, uweze kujiuliza wewe mwenyewe, ni mambo gani yenye unafanya katika ndoa yako?
So in this service, I want you to arise on your feet and ask yourself, what are you doing in your marriage?
Ni mambo gani unafanya katika biashara yako?
What are you doing in your business?
Ni mambo gani yenye unafanya katika huduma yenye Mungu alikupatia ambayo unajua kwamba ni kinyume na mapenzi ya Mungu?
What are you doing in the ministry that you know it is against the work of God?
Hayo mambo ndio inafanya tunakuwa na delay, na ndiposa wapendwa kuweza kufika katika hatima, kumaliza ile mission yenye Mungu ametupatia na ile maono ambayo tuko nayo inakuwa ngumu wapendwa.
There are the things that causes delay. And that's why for you to reach your destiny, for you to complete the mission and the vision that you have, it is becoming hard.
Watu wenye tulianza nao, watu wamefanikiwa wapendwa.
The people we started with, they are prosperous.
Tunasema kwamba wakati wetu unakuja.
We are saying our time is coming.
Hakuna wakati wenye unakuja.
There is no other time.
Wewe tubu dhambi urudi kwa Mungu.
You repent and go back to God.
Mungu aweze kukamilisha ile mission yenye alikupatia.
So God can complete the mission.
Nataka mtu aanze kuzungumza.
Start speaking to God.
Mtu aanze kuzungumza. Mtu aanze kuzungumza mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante Mungu wa mabwana. Tuna mambo yenye tumetenda katika hii safari. Tuna mambo yenye tumetenda katika hii huduma Bwana, ambayo ni kinyume na mapenzi yako Mungu aliye juu mbinguni. Tunanyenyekea kama kanisa Mungu wa mabwana. Haya mambo yamekuwa yakifanya tunakuwa na delay katika maisha yetu. Nataka mpendwa mtu aweze kunena mbele za Mungu. Sijui kama uko mahali pale, uko na sauti mpendwa ya kunena mbele za Mungu ya kwamba yale mambo ambayo ilikuwa inafanya hauwezi fika katika hatima yako. Sasa huu wakati rudi kwa Mungu uweze kutubu mpendwa. Rudi kwa Mungu uweze kutubu huo wakati katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umeinuliwa Mungu wa mabwana. Unastahili sifa na utukufu. Tuna watu wengine katika huduma wangekuwa mbali. Tuna watu wengine katika uimbaji wangekuwa mbali. Lakini siku ya leo kwa sababu ya masengenyo, siku ya leo kwa sababu ya wivu wapendwa, hatuwezi fika katika hatima yetu. Tumefika wakati tunasengenya watumishi wa Mungu wapendwa, watumishi ambao wamebeba Roho Mtakatifu ambaye anajidhihirisha ndani yao wapendwa. Tuweze kutubu wapendwa kama kanisa, ili tuweze kutumika kama chombo Mungu aweze kututumia wapendwa kwa ajili ya kufanya kazi yake. Sijui kama mtu ananena mbele za Mungu. Baba, tunakuinua maana wewe unaweza Bwana. Unastahili sifa na utukufu. Unastahili maabudu. Hakuna kama wewe Bwana. Tunanyenyekea kama kanisa tukitubu dhambi Bwana na makosa ambayo tumetenda, dhambi za masengenyo, dhambi za wivu, wizi, katika jina la Yesu Kristo.
Ninachotaka ni wewe Bwana.
Hakuna kama wewe Yesu. Mpendwa, inua tu mikono zako. Nataka kama tuna katikati yetu mtu ambaye anasema kwamba anafaa mrudie Mungu, tuna mambo yenye ametenda kinyume na njia za Mungu na anataka aweze sasa kumrudia. Ukawa unatenda mambo ambayo ni kinyume na Mungu, wapendwa, na unataka kuweza kumrudia Mungu, kurudi katika ufalme wa Mungu, mpendwa, uweze kukanyaga hapa mbele ili tuweze kunena jambo katika maisha yako. Unataka huduma yako iweze kwenda katika viwango zingine ili uweze kunyenyekea mbele za Mungu kila wakati. Tunanena na mtu kama huyo.
Nachotaka ni wewe.
Tunapomwabudu Mungu, tunapomwabudu Mungu, wapendwa, kama tuna mtu katikati yetu ambaye ni wa hali hiyo, aweze kukuja hapa mbele, aweze kunenewa na aweze kutubu mbele za Mungu, Mungu aweze kutenda jambo katika maisha yake. Asante Bwana, kuna kama wewe Yesu, wastahili sifa na utukufu, wastahili maabudu Bwana. Unatenda mambo ya ajabu Bwana, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante maana umeinuliwa Bwana, unasamehe Mungu ama Bwana waliokuwa wameanguka, unawarejesha katika ufalme wako. Tunakuinua Mungu aliye juu mbinguni katika ibada. Tunakuhitaji Bwana, uachilie urejesho Bwana, watumishi wako wanapotubu Bwana, na waweze kutenda, waweze Bwana kutumika katika viwango vikuu Bwana aliye juu mbinguni. Asante maana umeinuliwa. Taka tuweze kunyosha mikono zetu kwa huyo ndugu ili Mungu aweze kumrejesha mahali penye alikuwa amekosea. Anapopiga magoti.